Sasa kitu ambayo mimi naona mpaka wewe uko na shida ya kichwa.
Ndio.
Wewe ni mwenda simu.
Hiyo yote mama, nakubali tu, lakini mi naomba tu nile msamaha tu ndio naomba.
Kwa hivyo vile ninakwambia, mi naona kama wewe ni mwenda simu, utaki kukuja hata kuletea mtoto hata nini peke hata chakula peke yako, alafu utakuja kuniambia unataka mtoto, nikikataa, unaenda kwa redio hata utasaidika? Hakuna kusaidika hapo.
Oh.
Alafu unaomba mimi msamaha na mimi sio mke wako.
Wewe ndo mama mke, ndio maana nakuomba.
Eh, bwana wewe ni mgonjwa. Ulisikia tu watu wakiongea kwa redio, sasa wewe ndio naona watu waongee kwa redio. Unajua mtu unaongea naye kweli.
Okay, mama.
Sasa mwisho nilikuwa nasema hivi, kabla hajatafuta msichana Wachila ameenda tu kwa redio, atanasikia watu wanaongea kwa redio. Saa hiyo tu mali yako hapo, anitumie shilingi 1,000 na nichukue nafasi ya kutafuta msichana mali yako, atume 1,000 ya kuomba msamaha.
Haya,
Nimetoa pesa kidogo sana.
Haya, atume basi. Hiyo ni mambo yenyu sasa. Haya, Evans, pigia mama mkwe, uko na namba yake, mmalize. Haya, asanteni sana. Hii patanisho naonanga mambo bana.